Kwa hiyo asubuhi ya leo, mchana wa leo tutakumbushana mambo mawili basi ya kuwa nayo tunaposubiri huo muujiza wa Yesu ututokee katika eneo fulani la hitaji tulilonalo au mahitaji tuliyo nayo. Tunaposubiri Yesu afanye jambo, tunaposubiri Yesu ashuke atusaidie, tunaposubiri muujiza wa Yesu uje kwa namna yoyote ile kutokana na shida tulizonazo, kumbe yapo mambo mawili tunayopaswa kuwa nayo yanayoweza kumfanya Yesu akaacha kwenda kwa watu wengine wote, akakufuata wewe ili akupatie muujiza wako, ili anipatie muujiza wangu na niondoke nikiwa na furaha na kumtukuza Mungu aliye mbinguni. Injili ya Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 2 hadi mstari wa 9, maandiko yanasema alienda moja kwa moja kwa huyu ambaye amekuwa kwenye hali ile miaka 38, na alipofika kwake akamuuliza swali tumelisema wote hapa, je, wataka kuwa mzima? Sasa hoja yangu mimi, kwa nini hakuwakusanya wote wenye mahitaji? Kwa nini hakuwakusanya wagonjwa wote wenye shida? Badala yake akamfuata huyu mmoja tu na kumuuliza swali hili. Kuna mambo mawili huyu mtu alikuwa nayo tofauti na wale wagonjwa wengine pale, ambayo Yesu anatamani mimi na wewe leo tuwe nayo ili tupokee muujiza wake asubuhi ya leo. Sema amina. Yes. Hakukimbilia kujibu ndio nataka kuwa mzima. Alisema sina mtu wa kunitia kwenye birika, sina mtu wa kunitia kwenye kisima malaika anapokuja kutibua maji, sina mtu. Sasa hili ndio jambo la kwanza. Mimi na wewe leo tulioko hapa tunaosubiri muujiza wetu utokee. Unaposubiri muujiza wako na ninaposubiri muujiza wangu, usiwe na mtu mwingine unayemtegemea ila ubaki na Yesu peke yake. Hilo ndio jambo la kwanza. Maana Yesu hachanganywi na kitu chochote anapotaka kufanya muujiza kwa mtu yeyote. Anabaki yeye kama yeye, na anataka aponye yeye kama yeye, na hawezi kukubali kuchanganywa na mtu yeyote. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5, amelaaniwa mtu amtegemeaye nani jamani? Mwanadamu. Ninapokuwa katika shida, mapito, taabu na dhiki mbalimbali, nikifikiri au nikitegemea kuna mwanadamu atakayenisaidia, nachelewesha muujiza wangu. Unachelewesha muujiza wako, unazuia Mungu asifanye kazi kama atakavyo. Mchana wa leo tubaki peke yetu, tusiwe na mtu mwingine tunayetegemea, tubaki na Yesu peke yake ili tupokee muujiza wetu. Jambo la pili, huyu bwana anaeleza, anasema, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Sasa kwa kifupi hapa anamaanisha nini jambo la pili? Kwa nguvu zake na kwa juhudi zake hawezi kujiletea uponyaji. Amejitahidi kwa nguvu zake na bidii zake na juhudi zake, lakini amegundua kwamba bila nguvu za Mungu, bila nguvu za Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, hawezi kupata ufumbuzi wa shida yake. Kubali, nikubali na wewe ukubali na tukubali mchana wa leo kwamba hatuwezi kujisaidia, hatuwezi kujipatia misaada ya matatizo yetu sisi wenyewe. Yaani kwa nguvu zangu na akili zangu na ujanja wangu na maarifa yangu na kadhalika, siwezi kupata ufumbuzi wa tatizo nililonalo wala matatizo wewe ulio nayo. Tunahitaji nguvu na msaada wa Mungu katika kutatua changamoto na matatizo tulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.